Je, unatamani kuona kikosi ambacho kitakachosumbua dunia na kusumbua watu na kusumbua Tanzania? Basi ni kipo kikosi ambacho kitakachoweza kufanya mazuri na kufanya zaidi ya mazuri ambayo yanayotarajiwa kufanyika ndani ya siku za usoni. Hapa tunazungumzia ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club, endapo atafanikiwa kumsajili Fiston Kalala Mayele ambaye yuko kule nchini Misri katika klabu ya Pyramid FC, na Simba pia wakijaribu kumsajili mchezaji anayejulikana kwa jina la Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye wamekuwa wakihusishwa naye, na Ahmed Ally alikiri kwamba kumsajili Feitoto ni jambo gumu. Tuone ni kwa namna gani Simba wanaweza kumsajili Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hii itakuwa ni kama ndoto, lakini pia inaweza ikawa jambo zuri kwa Simba endapo atafanikiwa jambo hili zuri kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto na kuweka matumaini makubwa kwa wana Simba. Feitoto anamaliza akiwa na nafasi nzuri ya magoli huku akiwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza akiwa ni Azizi Stephane Aziz Ki mshika ufunguo ambaye naye amefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Premier League kutokana na umahiri wake ambao ameufanya katika siku hizi za usoni. Simba bwana wao wamezidi kuwa na wakati mgumu, lakini wanataka kujilipua na kusajili wachezaji ambao watakuwa na ubora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kulinganisha na siku za nyuma. Hivyo Simba endapo atafanikiwa kufanya hivi, ndivyo watakavyozidi kujiimarisha katika siku zao za usoni na kuweza kujiandikia nafasi nzuri na kubwa zaidi kuliko hapo awali. Kuna mambo mengi ambayo tunaitegemea ndani ya klabu ya Simba, nikiona klabu hiyo ikifanya vizuri kwa jitihada kubwa na kujiimarisha kwa nafasi kubwa ndani na nje ya mipaka, hasa ukizingatia katika ligi ambayo watakuwa wakishiriki ligi ya shirikisho. Na Feisal Salum Abdallah Feitoto ataendelea kusalia katika klabu yake ya Azam kwa maana inashiriki klabu bingwa barani Afrika. Hii itakuwa ni nafasi pekee kwake kuweza kuonyesha ubora na mahali medadi ambao aliokuwa nao na kuweza kuifanya klabu yake ya Azam kufika mbali na yeye aweze kujiandikia jina katika kalea yake ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, kutokana na nafasi aliyoipata kipekee kuweza kuonyesha kipaji akiwa kama ni mtoto wa Kizanzibari kutokea pale Unguja. Basi hii itakuwa ni nafasi ambayo itamfanya kuandika historia mpya ambayo itampelekea yeye kuwa bingwa na kuwa mtu ambaye atagopeka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunamtakia kila la heri Feisal Abdallah Feitoto, tunamtakia kila la heri Fiston Kalala Mayele wanapopanga kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, maana ndivyo tetesi zinavyoonyesha kwamba muda wote na saa yoyote na wakati wowote wanatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, maana Mohamed Mo Dewji, bilionea Mo Dewji ameamua kuwekeza katika kusajili yeye mwenyewe.